Leo ni Februari 5. Karibu katika historia ya mtakatifu wa leo. Leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Agatha, bikira na mfiadini. Agatha alizaliwa katika familia tajiri ya Katania huko Italia. Tangu utoto wake aliweka nadhiri ya ubikira kwa Mungu. Basi Quinsiano, gavana wa Sisilia, alitamani sana kumuoa kwa sababu ya uzuri na urembo wake. Agatha alikataa kishujaa akisema kwamba amekwisha olewa na mchumba mwingine ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Quinsiano kusikia hayo alighadhabika, akaamuru askari wake wamtese Agatha hadi akubali kuwa naye. Askari walimtesa sana, wakiyakata maziwa yake na kuulaza mwili wake juu ya makaa ya moto. Lakini bado Agatha akazidi kusisitiza kuwa Yesu Kristo ni nuru ya wokovu wake. Baada ya hapo wakampiga mijeredi, wakamtoboa na kitu chenye ncha kali na kuchomwa kwa chuma iliyowekwa kwenye moto. Kisha wakamtupa gerezani wakimnyima chakula pamoja na matibabu. Mtume Petro alimtokea katika maono akamfariji na kumponya. Alipoletwa mara ya pili mbele ya Quinsiano akabaki imara katika imani na nadhiri yake. Baadaye aliburuzwa juu ya makaa ya moto ambapo tetemeko lilitokea. Quinsiano alipoona hayo alikimbia, maana watu walimkasirikia wakisema kuwa Mungu anaiadhibu nchi kwa sababu ya ubaya wake. Agatha alirudishwa gerezani na usiku ule uliofuata, yaani tarehe 5 mwezi wa Februari mwaka 251, akaaga dunia huku akisali akisema, Bwana muumba wangu, umenilinda daima, umenitenga na mapendo ya ulimwengu, na umenipa uvumilivu niteseke. Pokea sasa roho yangu. Agatha akafariki akiwa amejikabidhi kabisa kwa Bwana wake katika hali ya ubikira. Watu wengi hadi leo wanasali kwa maombezi ya Mtakatifu Agatha, hasa kuomba ulinzi wa Mwenyezi Mungu dhidi ya majanga mbalimbali. Mlima Etna ulitoa moto eneo lote kuzunguka mlima, karibu lingeteketea. Watu wa Etna walikimbilia kwenye kaburi la Agatha, wakatwaa shela yake wakaielekeza upande wa mlima uliokuwa ukitokota moto. Saa ile ile moto ulizimika na watu wengi wa Etna wakaokoka. Hii ndiyo sababu Mtakatifu Agatha anaheshimiwa sana katika Italia yote, na mwili wake bado haujaoza na unatoa harufu nzuri, ishara kwamba ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Februari 5. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Agatha, bikira na mfiadini. Mtakatifu Agatha, bikira na mfiadini, utuombee.